Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Eh. Paulo, umeanza kuumwa macho nani?
Masikio.
Umeanza kuugua masikio kwa muda gani?
Nimeanza kuumwa masikio takriban miaka 3 iliyopita mpaka sasa hivi.
Miaka 3 iliyopita.
Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu watazamaji, ninaongea na kijana anaitwa Paulo. Ameanza kusumbuliwa na tatizo la masikio kutosikia kwa jumla kwa muda wa miaka 3 iliyopita, na ni mwanafunzi na sasa ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, amemaliza mitihani, lakini shida kubwa ni masikio kutosikia. Ukiongea naye mpaka kuangalia lipsi jinsi unavyoongea, ama uongee kwa sauti ya kusikia, na tatizo la muda mrefu. Na hasa Paulo ninajadili, nataka niongee naye vema anapotoa ushuhuda, ili na wewe ndugu mtazamaji uweze kujua jinsi gani watu wanavyoteseka. Mateso mengine tunayaona ni ya kawaida, lakini kumbe yako katika ulimwengu wa roho. Mfano ni Paulo ameumwa masikio na amehangaika hospitalini huku na huku, lakini bado yameendelea kumsumbua. Lakini Yesu Kristo wa Nazareti amemponya kwa siku moja tu. Kwa nguvu ya imani tunapokea, kwa nguvu ya imani Mungu anajibu, na kwa nguvu ya imani Mungu anatenda. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Paulo, hebu ongea kidogo kwa sauti. Paulo, ulikuwa unajisikiaje kwenye masikio yako?
Kipindi cha nyuma nilikuwa najisikia masikio yanaunguruma, masikio yalikuwa yanaunguruma, alafu masikio yalikuwa yanauma.
Sauti kidogo. Masikio yalikuwa yanaunguruma alafu yanauma.
Yanauma, ndio. Baada ya hapo nikamweleza baba tatizo, akanitafutia madawa, nikaenda hospitali nikatumia madawa, lakini ikashindikana, tatizo kama vile lilikuwa linazidi kuongezeka.
Ndio. Ndio. Linazidi kuongezeka siku hadi siku.
Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja wakaniambia nenda Dar es Salaam nikachukua vipimo vya masikio ili wajue tatizo nini, lakini nilipoenda wakasema na shida, yani mishipa ya fahamu hii, yani nikiongea, mtu akiongea sauti sisikii, yani sauti naisikia, lakini yale maneno anayoongea siyasikia. Wakaniambia kwamba
Mtu akiongea sauti unaisikia, ila maneno hauyaelewi.
lakini maneno yale yanayotamka ndio siyaelewi.
Ndio.
Wakaniambia kwa sababu ninasoma natakiwa ninunue kifaa cha masikio cha kuweka masikioni,
Ndio, kifaa maalum cha kuweka masikioni.
ambacho kitakuwa kinanifanya niwe nasikia vizuri.
Unasikia vizuri, ndio.
Lakini tulipoongea na madaktari wakasema kwamba hivyo vifaa vina gharama sana. Ina maana kwamba kifaa kimoja ni 500,000 na kikiharibika hauwezi kupeleka kwa fundi kwenda kukitengeneza, lazima ununue kingine.
Kifaa kimoja 500,000.
500,000.
Kikiharibika huwezi kupeleka kwa fundi kutengeneza mpaka ununue kingine.
Kutengeneza, lazima ununue kingine. Ndio. Basi kutokana na familia niliyotokea, kwa hizo hela au gharama tusingeweza kushughulikia, basi ndio ikawa hivyo.
Ununue. Ndio, ndio. Kwa hiyo ukaendelea tukubali kuteseka.
Ndio. Ndio baada mama akaniambia kwamba tuje, kuna mtu huwa anaombea watu wanapona, wana matatizo mbalimbali wanapona, ndo nikaja.
Okay.
Ndo nikaja hapa, nilikuja.
Lakini Paulo, toka umekuja na baada ya kusali pamoja nawe unajisikiaje sasa hivi?
Ndio. Sasa hivi najisikia vizuri tofauti na kipindi cha nyuma nilivyokuwa kabla sijaja hapa.
Je, kuna chochote ile ngurumo unaisikia masikioni mwako?
Kitu chochote nachokisikia.
Ile sauti ambayo ulikuwa unaisikia masikioni mwako, ngurumo,
Sasa hivi sisikii.
hauisikii?
Sasa hivi sisikii.
Na sasa hivi nikiongea
Nakusikia.
unanisikia vizuri bila shida yoyote.
Nakusikia vizuri bila shida yoyote.
Sasa dawa yako ya ushindi umegundua ni nini?
Dawa yangu ya ushindi niliyogundua ni maombi, na pia nagundua nilipoenda jana na juzi nilipoenda kule parokiani kwenye madhabahu ya Ekaristi, ndio kilichonisaidia.
Jana nilipenda kwenye maabudu. Amina. Nikwambia sasa ukipata nafasi ni wakati wako wa kwenda kuongea na Yesu wa Ekaristi. Unakaa naye angalau sala moja, unapokea neema na baraka tele. Unajua Wakristo wengi wa Katoliki hatumtumii Yesu wa Ekaristi ipasavyo. Tunahangaika tunamwacha Yesu. Yesu yupo pamoja nasi, ila sisi tu ndio tuko mbali na nani?
Tuko mbali na Yesu.
Tuko mbali na Yesu, tuko mbali na Mungu kwa matendo yako.
Dawa yako kubwa wewe sasa ni kusali, ni kudumu katika nini?
Sala.
Sala, ili yule muovu asipate nafasi ya kurudi tena kuchezea. Tunaelewana?
Sawa.
Nyumba yako iendelee kuwa safi, adui muovu asipate mamlaka ndani yako tena. Tunaelewana?
Ndio, ndio.
Kwa nguvu ya sala utalinda na utaendelea kuwa mzima daima. Wewe sio wa kwanza. Tumeona wengine hawasikii, viziwi, lakini wameweza kuona, eh? Wengine hawawezi kutembea, ameibuka tu mtu amedondoka, hawezi kutembea from nowhere, lakini Mungu anaweza akamponya. Tunajua shetani anaiga magonjwa yetu halisi ambayo ni ya kawaida, anaweka na ya kwake humo ndani.
Kweli.
Unaweza ukasema kwamba oh, madaktari kule akiangalia wanaona kweli wewe una shida ya mishipa kama alivyokuambia na 1 2 3, kumbe yule muovu ameweka nguvu yake ili mwishoni mwa siku uwe kiziwi kabisa. Na kwa kuwa Mungu amekujalia neema, Mungu amekufungua, ni wakati wewe daima wa kutembea na nani?
Na Yesu Kristo
Na Yesu bila kumwacha. Ni kudumu katika sala.
katika sala.
Unapotenda dhambi, kumbuka kwenda kuungama, sawa?
Ndio, ndio.
Na unapokwenda kanisani, jitahidi upokee Yesu wa Ekaristi, sawa?
Ndio.
Na padri anapofanya tendo la mageuzi, hakikisha unalishuhudia na unaomba na wewe neema yako kupitia tendo hilo, wakati nguvu na utukufu wa Mungu unashuka kubadilisha mkate na divai kuwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Tunaelewana?
Ndio, ndio.
Na ukipata sadaka yako, unapokwenda kuitoa sadaka yako, unainenea, unamwomba Mungu, ewe Mungu, kupitia sadaka hii naomba unibariki 1 2 3, unaweka sadaka yako. Usitoe sadaka kibububu, tuiombe. Hata ikiwezekana iandae siku 2 3 sadaka yako unapokwenda kanisani, sawa?
Ndio, ndio.
Eh? Na Jumapili
Ya kesho.
ya kesho kutwa jitahidi kwenda kanisani, ukae mbele, umwangalie mbele, kwa sababu ulikuwa toka ile nguvu imekukamata, ulikuwa na zaidi ya miaka kama 3 hujaenda kanisani kama walivyonieleza.
Kweli.
Kwa sababu ya nguvu iliyoko ndani yako haiwezi kavumilia kukaa kanisani. Na wewe umeisha pokea komunio, lakini hiyo kipindi chote umeogopa kwenda kumsogelea Yesu wa Ekaristi, kumpokea Yesu Kristo kwa sababu ya nguvu iliyoko ndani yako.
Ndio.
Sasa hiyo nguvu haipo tena. Tunaelewana?
Kweli.
Watu wengi wanakwenda kanisani wanaishiaga nje wengine. Ukikuta mtoto anaogopa kuingia kanisani, hujua na nguvu ya giza. Ila watu wajue.
Lakini kipindi cha nyuma nilikuwa nikienda kanisani, yani kabla misa haijaisha nilikuwa naondoka.
Ndio. Kabla misa haijaisha unaondoka.
Nilikuwa naondoka.
Na wakati wa mageuzi
Kata mageuzi nilikuwa nakaa nyuma kabisa.
unakaa nyuma kabisa. Sio wewe, wewe ni mfano tu wa watu wengi. Anakaa hawataki kuona ile
Kuiona Ekaristi.
kuiona Ekaristi. Maana yake unakuta kuna nguvu ndani yako ambayo inaogopa, sio wewe, ila ni nguvu iliyoko ndani yako wewe inaogopa kumshuhudia Yesu Kristo. Unaelewana?
Ndio, ndio.
Sasa kuanzia leo ubadilike na ukae pale mbele, uhakikisha kabisa ile tendo unalishuhudia vizuri kabisa, na unapokea Yesu Kristo kwa imani kuu kwamba kweli hili ni fumbo takatifu, ni fumbo ambalo Yesu Kristo mwenyewe amejigeuza kuwa mwili na damu yake takatifu. Unaelewana?
Ndio, ndio.
Kwa kusema tu kwa kutokujua tu ile hali uliyokuwa umeipata mwanzoni, kama kungekuwa na watu wanakufuatilia ungeweza kujua kwamba shida yako kuu ni nini. Sawa, hausikii, lakini mbona huyu mtu kanisani hataki kwenda? Hausikii, mbona huyu mtu wakati wa mageuzi huyu mtu hapendi kwenda kupokea komunio? Kwa nini? Maana yako ingegundua mapema kwamba kuna shida. Sawa?
Ndio.
Wewe bado kijana, tunaelewana? Una malengo ya maisha, lazima udumu katika sala.
Kweli.
Jitahidi kusali rozari, jifunze rozari ya Bikira Maria ukiweza kila siku, ni jambo jema sana. Rozari ya huruma ya Mungu, sali na sala zingine utakazoweza. Tunaelewana?
Ndio, ndio.
Ndugu watazamaji, nilikuwa naongea na Paulo aliyekuwa anatoa ushuhuda kwa hali aliyokuwa nayo, na ushuhuda wake huu ninapenda kuifikisha kwako. Sio Paulo tu, watu wengi wanasumbuliwa na dalili nyingi tunaziona. Watu wengi hata wakienda kanisani Jumapili, kuna Wakristo ambao hawataki kuingia kanisani, wanakaa nje. Kwa nini? Ukimwambia anambia ninaogopa ama ninapata hofu nikiingia kanisani. Huyo mtu ana shida, anahitaji kusali vizuri ili hiyo nguvu inayomzuia iweze kuondoka. Tuna watoto nyumbani wanateseka, unakuta mtoto ana shida hiyo ya kutosikia. Mtoto anakuambia sioni, umeshabadilisha miwani na miwani na miwani mpaka umechoka. Hospitalini mpaka kila ukienda hospitalini wanabadilisha miwani. Mtoto ana kifua kinabana asubuhi na jioni, tunaona ni vitu vya kawaida. Kumbe yule mwovu ameweka makao ndani ya mwili wa mtoto na mtoto anateseka, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti yote yanakwisha. Leo Paulo anatoa ushuhuda mbele yenu ni kwamba yote yamekwisha, hayatajirudia tena kwa jina la Yesu. Na zaidi tunajifunza kusali. Mungu hayuko mbali kama tunavyofikiri. Mungu yuko karibu nasi, ila yuko ndani yetu wakati wote. Tunapopokea Yesu Ekaristi tulio Katoliki, tunampokea Yesu mwenyewe katika fumbo la mkate, tunamwalika ndani ya Mungu, ndani yetu aweze kutenda kazi. Kwa hiyo kupitia Paulo tunajifunza mengi katika imani, na katika imani tunapokea. Basi niwaombe tu wazazi wenye watoto wajitahidi kusali, familia zijitahidi kusali, tujifanye nyumba zetu ziwe kanisa dogo la sala, na hapa tunaweza kuwasaidia watoto wengi, watoto wetu kuweza kufanya vizuri na kushinda zaidi majaribu. Paulo tunaamini angekuwa amesimama vizuri toka mwanzo katika sala yote angesinga yaona. Kwa kutusikia kwake tunaamini mambo mengi yamempita, kwa maana kwamba amesoma kwa shida, na leo shida hiyo imefika mwisho. Paulo imefika mwisho. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusali sala ya Mtakatifu Inyasi. Sala ya Mtakatifu Inyasi. Tuongoze.
Roho ya Kristo initakase,
Roho ya Kristo initakase,
mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako wote nikutukuze milele na milele. Amina.
Baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na kukaa nasi daima na milele yote.
Amina.
Twende na amani ya Kristo. Paulo, Mungu akubariki sana.
Amina. Asante.
Sawa, Uwe na amani.
Ndio. Sawa sawa.
Kimekwisha.
Kwisha. Asante sana.
Sawa.
Ndio.
Tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu sana.
Sifa na utukufu
Kwake juu mbinguni.
Amina. Asante kamera wetu. Asante.